Karibu, naitwa Johaness John, Love Life Coach. Na leo tuna jibu la swala ambalo nimekuwa nikiulizwa sana na wasichana wengi kwamba je, nawezaje ni dili vipi na mwanaume mkorofi? Sasa leo tumekuja na mbinu 5 ambazo ukizitumia hizi mwanaume mkorofi lazima atulie. Na mwanaume mkorofi ni mwanaume ambaye ni msumbufu sana, hususan kwenye mahusiano. Unashangaa na kupelekesha na kuendesha na anakuona kama mtu asiye na thamani. Kwa hiyo unaweza udili naye vipi? Kitu cha kwanza kabisa ambacho nakushauri dada yangu kifanye, kwanza muonye juu ya tabia yake. Inapoonesha kwamba mume wako ni mkorofi au mpenzi wako ni mkorofi, it's better umwambie, bana fulani, mpenzi wangu, hii tabia huwa sifurahi kwa sababu inaleta 1, 2, 3. Na hii tabia ikiendelea ina maana hakuna amani inaweza ikaendelea. Kumbuka, ukinyamazia tabia mbaya, ukihisi kwamba mtu fulani atajirekebisha, inawezekana apotezee na akae kimya. Lakini unapomwambia ina maana anajua na anaanza kufight kile kitu kiondosha, au muda mwingine anapotaka kufanya ukorofi anaanza kuhofia, ina maana atanichukuliaje? Lakini cha pili ambacho nakushauri ukifanya ni kuwa mbali naye. Mwanaume mkorofi au mpenzi mkorofi, it's better utengeneze ile distant kati yako na yeye. Ikiwa na maana gani? Sisemi kwamba uhame ndani ya nyumba au ukimbie, hapana. Ila ni kutokaribisha majadiliano, mazungumzo au kitu fulani ambacho kitaleta kero baina yenu. Ni kumwepuka, lakini pia kutojihusisha naye au kutotaka sana sana kuwa karibu naye. Hii itatengeneza mazingira yako yawe ni peaceful na asikusumbue wala asikutukane tukane ovyo. Lakini jambo la tatu ambalo nakushauri ukifanya ni lazima umjibu akiuliza. Mwanaume mkorofi usipomjibu ndo ni kama umemchoma mwiba, ni kama umemtekenya akili, ni kama umeamsha akili zake ambazo zilikuwa za kichaa zimeamka. Kwa sababu mwanaume mkorofi yani haangalii cha nini wala nini. Yani usipomjibu kidogo atahisi wow, huyu kwa hiyo ananidharau, anajifanya sasa hivi ameelewa, anajifanya sasa hivi ndo mwenye nyumba. Kwa hiyo anakuwa na definition nyingi. Na wanaume wakorofi ukiangalia asilimia kubwa wanakuwa hawajiamini na pia wanakuwa hawana focus kabisa kwenye maisha. Kwa sababu ukiwa na focus, kwanza lazima mke wako umheshimu, lakini pia umweke karibu, kwa sababu kuna mambo lazima uyaelewe kutoka kwake. Kuna mambo lazima mshirikiane. Sasa mwanaume mkorofi ina maana hata kufanikiwa ni ngumu, kwa sababu hakuna mwanamke ambaye atamsupport anapokuja na wazo fulani la kuendeleza jambo fulani. Kwa hiyo tabia, kama ni mwanaume unaangalia video hii, basi it's better iache. Lakini kama ni mwanamke, lazima utafute namna ya kumweka mbali, lakini pia kwa kumjibu ili asije akaleta ukorofi. Lakini jambo la nne ni kumwambia hisia zako. Unamwambia wazi, unamwambia kwa kweli mimi kulingana na haya unayonifanyia, mimi sifurahi kwa sababu haya yananifanya 1, 2, 3. Lakini pia huyu ni mume wangu ambaye tumeoana tukapendana. Sasa kwa nini umegeuka umekuwa hivi? Au kwa nini unakuwa unanipelekesha, unanifanya mimi kama mtoto mdogo? Mimi sipendi tabia hii. Kwa ukiwa unamwambia ukweli, hisia zako, maumivu unayoyapata baada ya kuletea ukorofi, basi ataweza kujirekebisha. Lakini ukikaa kimya, yawezekana yeye akae kimya, maisha yaendelee kwako yakiwa ni ya kuteseka. Lakini jambo la tano na la mwisho ni kumnyamazia au kumpuuza. Mwanaume mkorofi muda mwingine unapojibizana naye, huenda ilete ugomvi, huenda ilete matusi ya ziada, huenda ilete kero hata kwa watoto kama mnao. Kwa hiyo it's better muda mwingine unampuuza na unamnyamazia. Tena ukimpuuza, ukiwa unampuuza, unampuuza, baadaye ataona kumbe hii tabia inawezekana inamkera, tabia hii sio nzuri, tabia hii inamboa. Basi itafikia hatua aone kwamba sasa ili aweze kukusogelea, ili aweze kuongea na wewe vizuri, ili uweze kumuelewa, basi aje na toni nzuri, aongee kwa ustaarabu ndo aeleweke. Hapo ndo utakuwa una mold, unamfinyanga mwanaume ambaye ni mkorofi ili atulie na akuheshimu wewe mwanamke. Asante sana kwa kuangalia. Naitwa Johaness John, Love Life Coach. See you on the next lesson.